Habari mtazamaji wa APC TV, mimi ni Gladness Zakaria, niko hapa kukuletea magazeti, vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti siku hii ya leo, ikiwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020. Na nikianza kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni Tanzania inaaminika, serikali yashinda kesi dhamana makosa ya jinai. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari iko kwa undani kabisa. Ndege zaongozana kuleta watalii nchini. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unaipata habari hii kwa undani. Watatu wachukua fomu urais JPM leo. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari hii inapatikana kwa undani wake. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni tutawafundisha watu adabu polepole. Awataka wagombea waaminifu watulie hadi mwisho wa mchakato. Asema taarifa za wagombea wote waligeuka kanuni na katiba ya chama wanazo mezani. CCM imeonyesha dunia namna mchakato wa ndani ya chama ulivyo wa kidemokrasia. JPM kuchukua fomu leo. Atakwenda ofisi za NEC bila mbwembwe, kisha atakutana na watu wana CCM White House. Habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4. Miundombinu imeinua wakulima nchini, Waziri Jafo. Na nikiangazia katika gazeti la La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, na habari kuu iliyopewa kipaumbele ni mliotoa rushwa CCM mtashangaa. Humphrey Polepole asisitiza watashikishwa adabu iwe fundisho. JPM kuchukua fomu Rais NEC kwa kishindo, awashangaa Chadema, haguswa kilio cha TID. Na habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. JPM akiwa njiani kuelekea Dodoma. Na katika habari picha inaonyesha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akinunua muhindi kutoka kwa mfanyabiashara mdogo mjini Morogoro. AAFP DP NRA waianza safari ya urais. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unaipata habari hii kwa undani kabisa. JPM kutoa milioni 100 ujenzi vibanda Dumila. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili unaweza kuipata habari hii iliyo kamili kabisa. Na nikiangazia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni wagombea CCM kushikishwa adabu. ACT Wazalendo yapata wagombea urais. Katika ukurasa wa gazeti hili unaipata habari hii kwa undani kabisa. TPDC yatoa elimu ya gesi asilia nyumba, nyumba kwa nyumba. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili una ripoti zaidi. Polisi yasisitiza dhamana kwa watumiwa ni bure. Rais Shein, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi. Na habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Nikiangazia katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni joto la uchaguzi juu, vyama vitatu vyafungua pazia uchukuaji fomu tume ya uchaguzi. ACT wampitisha rasmi Membe Maalim Seif kugombea urais, walioshinda kura za maoni kwenye kinyang'anyiro CCM kikangoni. Katika ukurasa wa pili, wa 3 na wa 4 unaweza kuipata habari kwa undani kabisa. Mahakama ya rufani yatengua hukumu iliyoruhusu dhamana kutolewa kwa makosa yote. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili una ripoti kamili. Uchunguzi mlipuko wa kemikali ulioua 100 Beiruti waanza. Katika ukurasa wa 19 habari hii iko kwa undani. Na nikiangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni ACT waamua mkutano mkuu wampitisha Bernard Membe kuwa mgombea urais Jamhuri ya Muungano, Maalim Seif mgombea urais Zanzibar. Rufaa kesi ya makosa isiyo na dhamana yatupwa. Ukurasa wa 6 gazeti hili una taarifa iliyo kamili kabisa. Nikiangazia sasa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kuu unayokutana nayo hapa ni panga kali waliotoa rushwa ubunge CCM. Polepole asema watawashangaza wengi, wana orodha kamili ya wahusika. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili habari hiyo kamili kabisa. Magufuli aahidi kutoa milioni 100 kusaidia wafanyabiashara wadogo. Na unaweza kuipata habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Membe Maalim Seif wapitishwa kugombea urais ACT Wazalendo. Unaweza kujipatia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa pili gazeti hili habari inapatikana. Ndege KLM yaanza tena safari Tanzania, watalii 100 kutua Kia. Katika ukurasa wa 3 habari inapatikana kwa undani. Na sasa nikiangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari nakutana nayo hapa ni CCM kufyeka wacheza rafu kura za wajumbe, Dr. Mwinyi azidi kung'aa Zanzibar. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari inapatikana kwa undani kamili. JPM atoa milioni 100 kwa wauza mahindi ya kuchoma. Na katika habari picha inaonyesha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli Akila Muhindi. CCM yaomba ufafanuzi Chadema kutumia vibaya wimbo wa taifa. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili una taarifa kamili. Sasa mtazamaji, ni kupeleke katika magazeti ambayo yanaangazia zaidi kuhusu michezo. Niko na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Simba ya pora beki bandarini, mwenyewe asema sijaamini kilichotokea, ni yeye aanza kutema mzigo Stars, TFF yajipanga afunguka. Simba hii sasa ni kufuru eti kiungo wa Jangwani ndo kaaga hivyo mjue. Azam Yanga wanamtaka Shua Boy, tatu za Sancho usipime. Mtazamaji wa APC TV unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti ili kupata taarifa kamili. Mimi ni Gladness Zakaria na tukutane tena wakati mwingine.